Mwingine anashughulika shughulika, lakini haonekani, kumbe anaitwa injinia Hayuma.
Halafu kuna ndege mwingine anashughulika shughulika, lakini haonekani, kumbe anaitwa Injinia Hayuma.
Alafu kuna mmoja na kelele,
Halafu kuna mmoja na kelele,
ana kelele kweli.
ana kelele kweli.
Oyo oyo. Sasa
Mama Samia kwa kuwa amejaliwa busara za mama ndege,
kwa kuwa amejaliwa busara za mama ndege, Mama Samia akaona hii kelele imezidi,
Mama Samia akaona hii kelele imezidi,
hebu ngoja nitafute mdudu
hebu ngoja nitafute mdudu
nimpe huyu mmoja. Sasa kwenye kiota hicho yule mbunge mwenye kelele kweli, anaitwa Flatei.
nimpe huyu mmoja. Sasa kwenye kiota hicho yule mbunge mwenye kelele kweli anaitwa Flatei.
Kama ndege wale ambao wangekuwa kwa ndege wenye kiota za mama wa ndege wa kawaida,
Kama ndege wale ambao wangekuwa kwa ndege wenye kiota za mama wa ndege wa kawaida,
mimi ningekuwa na uwezo wa kuchungulia,
mimi ningekuwa na uwezo wa kuchungulia,
ningemwambia mama, ulipoleta mdudu mwingine, yule unayempa tena ni Flatei.
ningemwambia mama, ulipoleta mdudu mwingine, yule unayempa tena ni Flatei.
Usimsahau ndege mwingine yule anaitwa Injinia Hayuma, lakini uwezo sina.
Usimsahau ndege mwingine yule anaitwa Injinia Hayuma. Lakini uwezo sina.
Ningekuwa mimi ni mbea,
Ningekuwa mimi ni mbea,
ningemwambia mama,
ningemwambia mama,
pale huyo kwa Flatei umeshapeleka mdudu,
pale huyo kwa Flatei umeshapeleka mdudu,
sasa nipelekee mdudu katika hawa ndege wako, anaitwa Olela Kaita.
sasa nipelekee mdudu katika hawa ndege wako anaitwa Olela Kaita.
Sasa salamu zangu ndio hizo,
Sasa salamu zangu ndio hizo,
kwamba mkoa wa Manyara
kwamba mkoa wa Manyara
una tatizo la kweli la barabara za lami kuunganisha wilaya zetu na makao makuu ya mkoa.
una tatizo la kweli la barabara za lami kuunganisha wilaya zetu na makao makuu ya mkoa.
Ndege wote watapata.
Ndege wote watapata.
Mimi najua Mama Samia kama ndege analeta ndege mdudu mmoja mmoja.
Mimi najua Mama Samia kama ndege analeta ndege mdudu mmoja mmoja.
Unajua nitakuwa mbea nikienda mwenyewe kumwambia Mama Samia, lakini mgeni rasmi wa miundombinu wewe si upo.
Unajua nitakuwa mbea nikienda mwenyewe kumwambia Mama Samia, lakini mgeni rasmi miundombinu wewe si upo.
Hata nikikwambia wewe msaidizi wa mfalme, si ndio wewe unaenda kwa mfalme?
Hata nikikwambia wewe msaidizi wa mfalme, si ndio wewe unaenda kwa mfalme?
Mwambie tunashukuru sana yule ndege mmoja ana kelele kweli.
Mwambie tunashukuru sana, yule ndege mmoja ana kelele kweli.
Mimi tangu kuzaliwa sijawahi kuona ndege anacheza mpaka sarakasi.
Mimi tangu kuzaliwa sijawahi kuona ndege anacheza mpaka sarakasi.
Yule ameshapata mdudu.
Yule ameshapata mdudu.
Sasa unapoleta wadudu wengine, kuna ndege wengine wanaitwa Olesendeka, nao wapate mdudu.
Sasa unapoleta wadudu wengine, kuna ndege wengine wanaitwa Olesendeka, nao wapate mdudu.
Kuna ndege wengine nao wanaitwa Lelekaita, nao wapate mdudu.
Kuna ndege wengine nao wanaitwa Olelekaita, nao wapate mdudu.
Sasa hayo yameelezwa vizuri sana mwenyekiti wetu mkoa, nayo yameelezwa vizuri sana na mbunge wetu.
Sasa hayo yameelezwa vizuri sana na mwenyekiti wetu wa mkoa, nayo yameelezwa vizuri sana na mbunge wetu.
Ndio maana nasema leo sitaki kuchafua hali ya hewa.
Ndio maana nasema leo sitaki kuchafua hewa.
Hali ya hewa leo ni nzuri sana.
Hali ya hewa leo ni nzuri sana.
Sasa baada ya kusema hayo, mimi ngoja niondoke hapo sasa.
Sasa baada ya kusema hayo, mimi ngoja niondoke hapo sasa.
Niondoke na nikukaribishe kupitia mshereheshaji kama atakavyokuwa tayari, nikukaribishe sasa tuweze kusikia salamu za serikali kuhusu tukio hili kubwa, kama ambavyo wewe umekuja kuiwakilisha serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Niondoke na nikukaribishe kupitia mshereheshaji kama atakavyokuwa tayari, nikukaribishe sasa tuweze kusikia salamu za serikali kuhusu tukio hili kubwa, kama ambavyo wewe umekuja kuiwakilisha serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Hapo vipi?
Hapo vipi?
Niseme jambo moja kwa ufupi.
Niseme jambo moja kwa ufupi.
Kuna wamama
Kuna wamama
walikuja kushangilia hapa,
walikuja kushangilia hapa,
nikawaona wana bango hili,
nikawaona wana bango hili,
nikawaita.
nikawaita.
Bango lao limeandikwa hongera serikali ya Mama Samia kwa kutuletea barabara.
Bango lao limeandikwa hongera serikali ya Mama Samia kwa kutuletea barabara.
Halafu wakawa na bahasha kubwa.
Halafu wakawa na bahasha kubwa.
Si unajua mimi si mbongo, nikafikiri humu kuna chochote nini?
Si unajua mimi si mbongo, nikafikiri humu kuna chochote nini?
Lakini sasa ili usije ukaniletea janga, si unasoma kwanza imeandikwa nini?
Lakini sasa ili usije ukaniletea janga, si unasoma kwanza imeandikwa nini?
Nikaona imeandikwa waziri wa ujenzi, nikasema oh, bahasha ni nzuri, afu imeandikwa jina la mtu mwingine.
Nikaona imeandikwa waziri wa ujenzi, nikasema oh, bahasha ni nzuri, afu imeandikwa jina la mtu mwingine.
Hapo vipi?
Hapo vipi?
Mheshimiwa mgeni rasmi, nakuomba dakika yako moja.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nakuomba dakika yako moja tu.
Hawa wamama nafikiri wapo, kama wapo, mimi na wewe tupige nao picha, halafu wewe uambie hiyo bahasha utafikisha, halafu mimi nitakupa pamoja bango lao hili la hongera Mama Samia, nikupe vyote wewe navyo.
Hawa mama nafikiri wapo, kama wapo, mimi na wewe tupige nao picha, halafu wewe uambie hiyo bahasha utafikisha, halafu mimi nitakupa pamoja na bango lao hili la hongera Mama Samia, nikupe vyote uende navyo.
Wale mama wako wapi?
Wale wamama wako wapi?
Wale wamama wako wapi?
Wale wamama wako wapi?
Mbona siwaoni? Mbona siwaoni?
Njoni wakina mama, mwendo mzuri hautaki haraka, taratibu, lakini msikawie sana.
Njoni wakina mama, mwendo mzuri hautaki haraka, muje taratibu, lakini msikawie sana.
Na mheshimiwa mbunge uje bwana.
Na mheshimiwa mbunge uje bwana.
Wamama hawa nikiangalia umri wao, wakati wa mzee Nyerere ndio walikuwa wasichana.
Wamama hawa nikiangalia umri wao, wakati wa mzee Nyerere ndio walikuwa wasichana.
Mimi na mama Samia tulikuwa watoto.
Mimi na Mama Samia tulikuwa watoto.
Naongea ukweli au uongo?
Naongea ukweli au uongo?
Kwa sababu huu mwaliko umeandika hapa ni mzuri sana na hakika wa kuandika hao mama, lakini mjukuu wao ndio kaandika.
Kwa sababu huu mwaliko umeandika hapa ni mzuri sana na hakika wa kuandika hao mama, lakini mjukuu wao ndio kaandika.
Lakini ujumbe umefika mzuri sana.
Lakini ujumbe umefika mzuri sana.
Mmoja nimemwona.
Mmoja nimemwona.
Tena kuna ujumbe mwingine sina wote mimi nitakupa wewe mheshimiwa mgeni rasmi.
Tena kuna ujumbe mwingine sina wote mimi nitakupa wewe mheshimiwa mgeni rasmi. Alafu tutakwenda kuchunguza ujumbe ulifika.
Alafu tutakwenda kuchunguza.
Ujumbe ulifika.
Njoo mama, njooni.
Njoo mama, njooni.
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 Njooni mpaka hapa. Si mnaweza kupanda ngazi au?
Njooni mpaka hapa. Si mnaweza kupanda ngazi au?
Hapa. Hapa.
Sasa hapa
Na mheshimiwa mbunge njoo, na mheshimiwa mbunge njoo.
Asante.
Yeah.
Asante. Wapande ngazi hapo juu, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mgeni rasmi, akina mama wawili,
Wapande ngazi hapo juu. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mgeni rasmi, akina mama wawili.
Ya studio, vikolombwezo kidogo, wakati picha kubwa ya kihistoria ina
Ya studio, weka vikolombwezo kidogo, wakati picha kubwa ya kihistoria ina.
Asante studio, asante. Shukran sana,
Shukran sana,
asante sana, shukran sana.
asante sana, shukran sana.
Makofi mengi kwa
Makofi mengi kwa mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Manyara.
mkuu wetu wa mkoa wa Manyara. Manyara oye!
Manyara oye!
Asante sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati Mheshimiwa mkuu wa mkoa akiwaita akina mama wawili waje kwa ajili ya picha.
Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati Mheshimiwa mkuu wa mkoa akiwaita akina mama wawili waje kwa ajili ya picha.
Kuna jambo moja mimi limenifurahisha sana.
Kuna jambo moja mimi limenifurahisha sana.
Mmoja kati yao alifika karibu nusu ya safari yake, lakini alikuwa amesahau bendera yake ya taifa, akarudi kuichukua.
Mmoja kati yao alifika karibu nusu ya safari yake, lakini alikuwa amesahau bendera yake ya taifa, akarudi kuichukua.
Tafsiri yake nini? Ama nini tumejifunza?
Tafsiri yake nini? Ama nini tumejifunza?
Uzalendo kwanza.
Uzalendo kwanza.
Kwa heshima kubwa, hadhara ya kwako, na sasa unakaribishwa uweze kuzungumza na wana IDOM.
Kwa heshima kubwa, hadhara ya kwako, na sasa unakaribishwa uweze kuzungumza na wana IDOM.
Naomba tusimame sasa, tupige makofi kumpokea mgeni rasmi anapokwenda sasa kuzungumza nasi.
Naomba tusimame sasa, tupige makofi kumpokea mgeni rasmi anapokwenda sasa kuzungumza nasi.
IDOM oye!
IDOM oye!